Tedi mdogo wangu,
Abe dada.
nahitaji sana kukusaidia, lakini hizi siku mbili mume wangu anarudi, na kama unavyoelewa chumba chenyewe ni kimoja tu.
Sasa dada, utanisaidiaje? Wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Sio nikusaidiaje, na bado msichana mdogo sana, maskini ya Mungu. Ila ngoja subiri kwanza, kuna kitu nitakifanya, nitakusaidia.
Sawa dada.
Bosi naye manyanyaso, hivi ni kweli furaha yake ipo ndo shafeli. Huyu ndo Beki Tatu, huyu ndo Beki Tatu, huyu ndo Beki Tatu, manyanyaso anayapitia. Huyu ndo Beki Tatu, huyu ndo Beki Tatu, huyu ndo Beki Tatu, manyanyaso anayapitia.
Usinishangae ukimaliza kufuta madirisha na hizi nguo pia ufue. Tena zitakate. Sitoi mshahara bure. Mshahara wangu ni mkubwa sana, lazima ujilipe. Sio, umenielewa?
Sawa bosi.
Usinitolee macho mimi. Na nikirudi nikute kazi zote umemaliza.
Sawa bosi.
Kwenye mwanga anaona kiza, maisha yake kama miujiza, kila siku anafosi furaha, ila bado inamuumiza. Mama naye Mungu amemchukua, baba mdogo naye nyumba ameizuia.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka mwenyewe, mtoto kautaka, mtoto kautaka mwenyewe, mtoto kautaka.
Yani anataka kukimbilia.
Wewe tulia kwanza.
Oya, basi elewe mna shida gani?
Wewe. Oa, sikiliza tugee chetu. Kabla ya.
Wewe, chenu nini?
Oa wewe, tunakubutua. Tugee chetu.
Oa, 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 sikilize, oa, wewe mshikie viatu, mshikie viatu.
Tulia wewe.
Oa, oa, washikaji, wasielewe, sielewe.
Tugee la yetu kwanza babu, mbona kama hivi?
Oa, nitampiga mtu jue.
Mwangalia kwanza ana nini kwanza mshikaji?
Oya.
Au jamaa kashazoea pesa zote mwanangu.
Ujomba, vipi?
Oa, sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Sawa. Pesa zote umezunyia pombe. Leo una hata 100 hapo ulipo.
Oa, wajomba. Poa, unanifight au?
Sikiliza nikwambie, tukiona naye tena kwa mara ya pili utaka chetu. Utaka beza kipalapala sisi.
Oa, wajomba.
Wewe vipi babu?
Poa, shikaji. Nishanifight hapo. Haina mbaya. Mtoto kautaka. Kautaka mwenyewe, mtoto kautaka.
Ndugu wangu nayo hivi vinywele nafikiri kulaga nguru.
Ushaanza kama hivyo, niache kumsuka.
Tulia.
Ndiyo babu, kama mizizi ya mchunga.
Kaona nammaliza analeta ngebe.
Msusi naye anagubu huyo.
Anakubuka nini?
Jeuri yenu ipo. Nitawanyoosha tu. Mnanijua nitakuja hivyo na vinywele vyenu hivyo vilivyokosa afya.
Na
Kwenda zako kwa vidole gani vya kusuka sasa?
kwanza hapa ananivuta naumia.
Tuliza bichwa bwana.
Niacheni mimi jamani, hata sijisikii kucheka.
Ovyo. Nakuwa kama fulani.
Na.
Nawaona warembo. Wewe tena.
Haya, habari zenu wapenzi.
Salama, karibu.
Salama. Karibu.
Asante. Huyu ni mdogo wangu, mtoto wangu mdogo.
Umemuona mdogo huyo?
Katoka Morogoro. Ninachowaomba wapenzi wangu, mimi nahitaji hifadhi tu. Maana nilimkaribisha siku mbili tatu, lakini ni bahati mbaya mume wangu anarudi leo. Kwa hiyo naombeni hifadhi siku mbili tu. Naombeni tu mnisaidie muhifadhi huyu dada.
Au ulishajua una chumba kimoja, kwa nini umlete ndugu yako mjini hapa?
Kwanza tukamleta, tumstiri au tuibie tena mabwana zetu washatunzana
Hey.
Hilo nalo neno.
ukoni mwao. Hai. Kama dada mtu mwizi, mdogo mtu atakosa kwa mwizi. Hebu tupishe gesi yako.
Mdogo mtu jambazi kabisa.
Na huku ipo.
Kwa hiyo mtanisaidia mnisaidie?
Unaomba unalazimisha. Kama huwezi unalazimisha, dada unaweza kwenda upo.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri tumsikilize, ehe, endelea.
Shoga yangu naomba unisaidie.
Kwangu mie? Ah, shoga yangu hapana.
Una mumeo wewe.
Hilo hapana.
Mimi mwenyewe
Udugu wangu sikiza nikwambie, ndugu wako wa damu mtamstiri.
Lela Rashidi mwenzangu aka kumbe nishampatia kichemchemi mapema.
Nisikize mdogo wangu. Wewe hawa wazoee tu. Unaweza kama nishazoea. Umesikia mdogo wangu? Hapa ni marafiki zangu, kwa utakaa nao sawa?
Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, manyanyaso anayapitia. Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, manyanyaso anayapitia. Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, manyanyaso anayapitia.
We mbwa, ulikuja kulala eh? Uliambiwa mimi hapa nafuga mbwa? Yaani unakuja kulala kabisa ubavuni, yaani kama mbwa ambaye analinda, si ndio? Umesahau kazi zako, si ndio? Naongea na wewe.
Mama, nilikuwa napumzika tu, nimechoka.
Mtoto, usiniletee mauzauza. Hapa ni kazi tu. Usifikiri hela naokota. Kujenga nyumba yote hii ni kazi. Kwa hiyo mimi hela yangu huwezi kuila kirahisi rahisi, na kama huwezi utaondoka. Kwanza naomba unisikilize. Usije ukawaambia watoto wangu kama nimekumwagia maji, na ukiwaambia tu ndio mwanzo wako wa kuondoka. Umenisikia?
Beki tatu, manyanyaso anayapitia. Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, manyanyaso anayapitia. Huyu ndo beki tatu.
Haya shoga yangu, kuna nini tena?
Tulia shoga yangu kupashe. Tulia nikupashe. Kama kawaida yetu timu na hapa. Na hapa ipo.
Na
Timu na hapa.
Na hapa ipo.
Hujawahi kufeli wala kumbwela.
Tunaanzaje kwa mfano?
Upo nyonyo.
Mtaani kumetaradadi huko.
Mambo
Mambo sio poa huko.
sio madogo shoga.
Hebu tulieni kwanza nimpashe.
We.
Tulieni shoga zangu, tulieni nimpe. Shoga yangu tuna jambo letu.
Jambo gani shoga yangu? La msutano Kigoma au tarumbeta?
Kigoma shoga.
We naye msutano wa nini Kigoma? Mambo ni huku.
Haina kufeli, haina kumbwela. Shoga yangu kavae dera twende.
Kabadilishe hii nguo na yeye.
Shoga yangu naenda kuvaa dera sasa hivi, nisubiri dakika hizi mbili.
Mapema. Hamna kupoa.
Napoaje sasa?
Hamna kumbwela.
Tukifika pale sio mambo ya sijui kundi la nani.
Wewe unanijua mambo Na hapa ipo.
Sisi la kwetu na hapa. Hatujawahi kufeli.
Kabisa.
Lazima tukakinukishe.
Karibu mume wangu.
Achia. Achia begi. Hivi ni mara ngapi nimekuonya kuhusu mashoga zao kuja hapa nyumbani?
Walikuja tu kunisalimia.
Nilikwambiaje kuhusu wao?
Sasa mume wangu, mimi ningefanya nini? Mtu amekuja kunisalimia. Sasa mimi niwafukuze? Hebu nionee huruma basi.
Nilikwambia sijakwambia lakini. Eh? Kwa mimi nikitoka ndo mambo yako unaofanya, si ndio? Eh? Nini? Kwa hiyo sio muelewa, una kichwa kigumu. Nimekuonya zaidi ya mara mbili, mara tatu. Sitaki kuwaona mashoga zako hapa nyumbani kwangu. Na hivyo vitu achana navyo kabisa. Ila bado sio muelewa, si ndio?
Nimeshakuelewa.
Sasa chagua moja kati ya haya. Unaendelea kubaki na mimi mme wako, uendelee kukaa kwenye ndoa yako, au Uende kwa hao mashoga zako.
Wewe sibaki na wewe, nakwambia. Mungu namfuata. Namfuata nakwambia.
Mambo.
Poa.
Mama uko wapi?
Mama yuko ndani.
AB.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi nzima.
Nzima, karibu.
Asante, naona unakaa ndani kama utumbo.
Unajua tena joto la Dar es Salaam.
Ndio.
Naona umetususa.
Mambo mengi.
Lemi.
Yeah.
Huyu ni AB, rafiki wa kaka Shozo. AB ni rafiki yangu anaitwa Lemi.
Okay.
Nimefurahi kufahamu.
Okay, mimi pia nimefurahi kufahamu.
AB kama hivi.
Naona mwanao amekula tena jezi ya Manchester, kila siku anapigwa kibonde.
Namwambia kila siku huyo.
Nacheka tu. Subirini msimu huu ndo mtaona. Kazi ipo. Bingwa lazima.
Una shughuli. Alafu mbona simu yako haipatikani Shozo?
Oh, simu yangu nahisi niliweka chaji. Ndio nimetoa sasa hivi sijaangalia wala nini huwezi amini.
Okay, sasa wale jamaa wametucheki muda mrefu, wanahitaji tukutane nao. Kwa nadhani tungetoka tuweze kuwawahi.
Basi haina noma, mimi niko fresh.
Mama, tutawasiliana basi.
Niambie. Poa, karibu.
Okay, bye.
Bye.